Labda nielezee kidogo hiyo concept ya uwekezaji wa pamoja. Kwa kawaida mtu unapokuwa na akiba ambayo unataka kuihifadhi kwa ajili ya matumizi yako ya baadaye, unaweza ukaiweka kwenye kibubu au unaweza ukaiweka benki au unaweza ukanunua kuku au unaweza ukanunua kitu kingine ukahifadhi kusudi unapohitaji pesa yako baadaye basi uweze kupata na kuweza ikusaidie katika maisha yako. Sasa mifuko ya uwekezaji wa pamoja ni moja kati ya sehemu ambazo unaweza ukawekeza pesa yako. Ni mifuko mizuri sana na iko ya aina tofauti tofauti, lakini naweza kuielezea katika makundi mawili. Kundi la kwanza ni ile mifuko ambayo inawekeza kwenye hisa kiasi fulani, halafu inawekeza pia kwenye hati fungani. Mifuko inawekeza kwenye hisa pamoja na hati fungani, tunayo mifuko minne: mfuko wa Umoja, mfuko wa Wekeza Maisha, mfuko wa Jikimu pamoja na mfuko wa Watoto. Mifuko hiyo ni sehemu nzuri kwa maana kwamba kwa wawekezaji vijana kama nyewe waandishi wa habari, kama una plani ya kuwekeza kwa muda mrefu, unaweza ukawekeza mifuko hiyo kwa sababu over a long period of time au katika kipindi cha muda mrefu inatoa ritani nzuri sana. Naweza kutolea mfano tu, mfuko wa Umoja mwaka 2005 uliuza kipande chake kwa shilingi 70 kwa kipande. Mpaka leo kipande hicho kina thamani ya shilingi 650. Kwa hiyo piga tu mahesabu, kama uliweka shilingi 1 wakati ule au shilingi 70, leo imekuwa kama mara ngapi? Karibia mara 9. Kwa hiyo kama uliweka labda uliweka akiba milioni 1, maana yake inakuwa milioni 9. Kama uliweka milioni 10, maana yake inakaribia milioni 90. Kwa hiyo ni wawekezaji ambao wameweza kukaa kwa muda ule wamekuwa wamefaidika kwa kiwango kikubwa sana. Lakini mifuko hii pia ina masharti rahisi sana ya kuwekeza, kwa maana kwamba unaweza ukaweka leo, lakini ukipata shida kidogo unaweza ukachukua. Kwa hiyo uwekezaji ule umerahisishwa sana kwa mifuko ya uwekezaji wa pamoja kuliko kuwekeza kwenye zile tunaita securities moja kwa moja. Sasa mifuko mingine ambayo inawekeza kwenye hisa pia inafanya vizuri sana. Kwa hiyo kategori ya pili ambayo nilitaka kuelezea ni ile mifuko ambayo inawekeza kwenye hati fungani peke yake. Tunayo mifuko miwili. Mfuko wa kwanza ambao ni maarufu sana kwa sasa unaitwa Liquid Fund. Mfuko huu wenyewe unawekeza kwenye hati fungani peke yake na masharti yake uwekezaji yamerahisishwa sana, kwa maana kwamba kwa mfano ukiwekeza kwenye hati fungani moja kwa moja, kwa mfano hati fungani ya miaka 20, kwa maana yake ni kwamba utanunua hiyo hati fungani, aidha utaangalia unaweza kukaa nayo kwa miaka 20 au unaweza kukaa nayo kwa muda fulani, alafu ukipata mahitaji ya pesa unaweza kuiuza. Lakini sasa wakati mwingine uuzaji ule unaweza ukakuta soko limebadilika, kwa hiyo ukauza usipate wakati mwingine kile ambacho unakitarajia. Lakini pia hati fungani ina cash flows ambazo zinakuja mara mbili kwa mwaka. Kwa hiyo ukiwekeza kule, lazima na wewe mahitaji yako ya kifedha uyabadilishe yaendane na hizo cash flows ambazo zinakuja kutoka kwenye hati fungani. Lakini sasa tunachokifanya kwenye mfuko wa liquid huu, unaweza ukaweka kwanza, unaweza ukaweka kwa kiasi hata kama ni kidogo, unaweza ukaanzia shilingi 100,000 na unaweza ukaongeza mpaka mamia ya mamilioni. Lakini pia unaweza ukaweka leo, wiki ijayo ukachukua kidogo, wiki inayofuata ukaongeza. Kwa hiyo ile flexibility tumerahisisha sana. Kwa hiyo hata mwekezaji mdogo, mwekezaji wa kawaida anaweza akawekeza, lakini pia faida inayopatikana ni faida nzuri sana ambayo sio rahisi kuipata sehemu zingine.